Viewers, today in Kitale something big has happened.
Yes.
Uhuru Kenyatta has said yeye, mimi sitaki kuwa sponsor.
Sitaki niitwe sponsor.
Mimi sitaki kuitwa sponsor. Ruto tafadhali, watu wa KK government muachane na mimi, sitaki kuitwa sponsor.
Sponsor.
And also something else has happened that is very key to our discussion, and that is that the Uhuru has said anaachia watu waamue who they want.
Yes.
And Uhuru has mentioned some of the people that he thought are contenders in the presidential election.
Correct.
Ameanza na Kalonzo Musyoka, akaenda kwa Ruto, akaenda kwa Matiang'i na akaenda kwa Sifuna.
Ameanza na Kalonzo Musyoka, akakuja Kuruto, Tiang'i, tena akamalizia na Sifuna.
Sifuna. Kwa hao watu wote
Watasema ati kumalizia na Sifuna was intentional.
was intentional. Hiyo ni uongo bwana. Watu wenyewe wana demand bwana.
Bwana, unajua ameanza na Kalonzo vizuri.
Yes.
Sasa mbona hakuanza na Sifuna? Unajua, you know these people, you know them.
Yes.
You know them. They will say kama hakuleta hao watu wenye walikuwa wanapiga kelele, mbona alisema hiyo jina bure?
Yes. Kitale. Sasa alitoa wapi watu Kitale akaleta watu wa kucheer Sifuna, and Sifuna viewers was cheered very loudly. So
By the way, they really made a very applaud ile kubwa zaidi.
yes, and also on that point of Sifuna, because Sifuna was absent.
Yes.
Kijana Wamalwa na viongozi ambao wameketi nyuma yangu, wakina Charity, wakina Martha Karua na wengine, walijitolea kwa hali na mali kupigania demokrasia ya taifa letu, uhuru wa Wakenya kuwa wana haki ya kujichagulia viongozi wanaopenda. Na mimi niko hapa siku ya leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambaye ilipiganiwa na jasho na damu aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka. Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man amongst others who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru wa Kenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Hii nafasi sasa ni ya wengine, na Wakenya wenyewe ndio wataamua ni nani. Lakini wajue ya kwamba unajua kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Si ni kweli?
Tumekubaliana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga na bado kuna wengine labda mnataka kusikia sauti yao, mimi nasema Kitale, Mungu awabariki. Mungu aendelee kulinda marehemu.
Was absent for this event.
Yeah. Yes.
Martha Karua, I see Martha Karua, Charity Ngilu mentioned all the united opposition leaders akiwa urge that wafanye kazi pamoja na akasahau Sifuna.
Charity Ngilu. Pamoja.
Watu wakamkataza, wakamkumbusha
Sifuna. We are not here.
Sifuna, mbona hutaji Sifuna?
Lazima tusikie jina.
Akasema and also that Sifuna is capable. So viewers, yes, so viewers, welcome to One Bold Brain.
So it's a good leader.
My name is Omar Brand and I'm with So remember to subscribe to our channel.
Boss Jasola.
That is how you support us, because most of you watch and forget to subscribe. Also hit that notification bell and also like our video, comment so that we know what do you think about this Kitale, whereby Kijana Wamalwa ilikuwa commemoration ya Kijana Wamalwa.
Oh, yes.
So it is very interesting because we are hearing Uhuru Kenyatta for the first time after very long absence. Watu walikuwa wamemwattack tu juzi juzi, starting with the president akiwa Eldoret, akaattack Uhuru Kenyatta that is the one funding the opposition.
Yes.
But Uhuru amesema mimi sitaki niitwa sponsor.
Sitaki niitwe sponsor. Kulingana na uploads vitu zilikuwa zinaendelea. But one thing you must also know, it is also critical the time they are doing this commemorative ya
Yes. Hiji ya Kijana Wamalwa.
Kijana Wamalwa na wakati Sifuna na rise up.
Yes. Yes.
It is very very very, kuna vile inaingiana kidogo kisiasa.
Yes. What is Eugene Wamalwa playing at?
Eugene Wamalwa is trying to kuamsha the spirit of Wamalwa.
But now Eugene Wamalwa maybe, and unajua Sifuna is taking away from him.
No, it's not taking away from him.
He is.
It's not.
You know Yes.
What is happening here is very simple. Hii kitu sija imekuwa organized when last?
No, we have never heard of it. Me, I have only heard of it this year.
Yes. The person who is behind organizing this thing is trying to remind Kenyans that once there was a leader who once united all Luhyas.
Yes. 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 And also, Eugene Wamalwa knows that he is losing what you call political muscles in Western because his party DAP, most of the members of DAP have defected to Linda Mwananchi.
And yes, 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 that's correct.
Na wamekuwa foot soldiers wa Sifuna instead of being the foot soldiers of Eugene. So remember, the rise of Sifuna is also the decline of what?
Yes,
Eugene and DAP.
that is true. But the organizer of this
Commemoration, yeah.
the commemoration hii, the organizer just use Wamalwa, Eugene.
Yes. Yes. No, it was his idea.
We might not know the whole story, but this is political.
No, it is. Yes, it is.
For Western region, it's political.
It is political because
Rising the kukumbusha watu kuhusu Michael Kijana Wamalwa at this particular time when there is a young son rising up to be the president flag bearer to and the most, it's going to be the biggest alliance ever formed after Azimio.
yes. Yes. Yes, and also inviting big wings like Uhuru Kenyatta was here, Martha Karua, United Opposition, Kalonzo.
Yes. Correct. Yes. Roa, Charity Ngilu.
And why do you think Sifuna decided not to attend? Because it do not think that Sifuna did not want to attend.
One. Yes.
I think it's strategic. Maybe Sifuna decided just not to go there.
No, it didn't. It did not just decide not to go there.
Yeah.
Once Uhuru Muigai Kenyatta was there, and always people say that Uhuru Kenyatta sponsors Sifuna.
Yeah.
So saizi wangekuwa wanasema si mnaona sponsor alienda wakatengeneza kitu yao kidogo wakunywe chai.
Yes. Mtu na sponsor wake.
Tumekuwa tukiwaambia Sifuna is being sponsored by Uhuru Kenyatta na mnakataa. Si leo mmeona. So they didn't want that.
So Sifuna,
They didn't want to give the KK government that. So Sifuna, I think just Uhuru told him, wewe fanya hivi kijana, because mambo yako hata pia sioni ikienda mabaya, vibaya, wacha ni attend, wewe endelea na shughuli zako.
So you're saying that the Sifuna saw that if Uhuru is attending, then if I attend, it will just bring a lot of politics about Uhuru and now the opposition wamemeet kuendelesha plans zao za kusponsor.
Yes. Yes. Yeah. So
And you have also seen that Uhuru has today spoken directly and say, Mimi, I don't want to be involved in those talks.
hata I know if Sifuna could have just attended this meeting, I think hata kuna wenye wangempea interview leo usiku kumuuliza maswali, you have been saying this and this and we have seen you with Uhuru, you what history yote.
Yes. Yes. Yes.
But in real sense, that's what he was trying to avoid.
And I'm sure,
Then ingemcompromise kidogo.
and I'm sure kulikuwa na picha yenye akimsalimia, wakicheka kidogo, wakiongea
Yes. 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 Hizo mapicha zingejaa social media, mabloggers wangeweka kila mahali.
media. Yes.
Watu tunasemanga online goons.
Yes.
Wangeweka hizo kila mahali because hiyo ingeconfirmia watu kuwa the allegations which have been always said are really true.
Yes. Yes.
Na wangesema hiyo si eti nini walikuwa wanafanya, ni hao wenyewe waliamua wakutane mahali wakunywe chai yao kwa sababu wameona it's like wako successful kidogo.
But viewers, in the absence of Sifuna, his name was loud.
Yes. Yes.
His name was cheered by people, and people confirmed to Uhuru Kenyatta and to the whole country that their beloved presidential candidate is none other than Edwin Watenya Sifuna.
Sifuna was just present there spiritually, absent there physically. His name was the loudest among the names which were said there.
And the people could not even allow the speakers to forget Sifuna's name in his absence.
That's why I'm telling you, spiritually, very present. Physically not there.
So Trans Nzoia, Kitale County, Kitale in Trans Nzoia has spoken loudly about
I think as for now, as for now, we can really say that Sifuna is bringing on table already 3.5 million votes from Western region.
3.5.
That's a block locked. Nobody's removing even one vote. I'm telling you.
Viewers.
I'm telling you.
Viewers, I'm always telling viewers about this thing that Western is locked, but I know some viewers are still doubting.
Locked. Western region confirmed locked. Ah, it's No, tell me, If some viewers are really doubting, then they tell us in the comment section that where did they see the other opponent are getting their votes from?
Because sisi ni watu tuko kwa ground.
Are they getting it from Busia? Tell us how. Are they getting from Vihiga? Tell us how. If it is Kakamega or Bungoma or Trans Nzoia, tell us how.
That is the question.
That is the question.
How?
Hey.
Where is the other candidates? Wetangula atasema atachukua Bungoma, but the question is most leaders in Bungoma are now following Sifuna and are behind Sifuna.
Not most leaders. Relax. Not most leaders. There is something we must be very clear about. Bungoma is the ancestral home for Edwin Sifuna. They will never vote anybody apart from Edwin Sifuna. That can be a betrayal which can never happen in Western region. So, if Sifuna is going to get the ticket for United Opposition as their flag bearer, then anything which Wetangula has been giving William Samoei Ruto, which he gave him last time, ahesabu hapo sifuri. Ruto anaweza fanya hesabu yoyote ya Busia, ya Vihiga, lakini asifanye ya Kakamega na asifanye ya Bungoma, imeenda. I'm telling you the truth.
But even But even But even in Busia, I have been talking to people, man.
Because who?
Me, I always talk to people wherever I am. Even hapa Busia, things are very bad for
Yes, things are very bad. But sasa kuna ile yenye tunakuja yani inaniingia kwa roho. Watasema, unajua ethnics goes with politics in Kenya. There is no way you can tell me imefika wakati ndugu yako amesimama na uweze mpigia kura. Hata kama kuna godfather within that area na kijana wenu sasa amesimama, I'm telling you bana, they will vote for Sifuna. And you know that Bungoma votes, hizo kura ndio zilifanya Ruto akakuwa president.
True.
Na hizo kura ndio naona shaondolewa tayari. And that's why I'm telling you, if you can remove from William Samoei Ruto votes of Bungoma, then you have locked Western region. Because that's the only point which Ruto had votes before.
Yeah, because Ruto had 51% of the vote in Bungoma.
And he could have had it this time. But the problem is
Yeah. Hata alishinda Raila.
Yes, alishinda Raila mbali sana. So that's why I'm telling you, it is coincident that Ruto na Wetangula, they cannot get votes from Eugene Wamalwa.
Okay, let's talk about Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa Was DAP. Eugene Wamalwa's DAP seems to be having what we call a decline. Not an international, because Eugene Wamalwa had a chance to become the Luhya kingpin, but he was lazy. He did not do enough.
Eugene Wamalwa,
He decided to be comfortable.
Can I tell you something?
Yes.
I will wish to share this.
Yes.
A leader is that someone who pushes things. Even the formation of his own party was under somebody's sponsorship.
Nasikia chama Nasikia alisponsor na Uhuru.
Yes, alisponsor na Uhuru.
DAP ilikuwa ya Uhuru.
It is believed. Then look, Natembeya has been scoomering hii DPA yake ya Eugene kuliko Eugene mwenyewe.
DAP yake. That's true.
So saizi hata unaona Natembeya ametembea haraka haraka akaenda kapea Sifuna backup, which means for the unity of the Mulembe nation there is high possibility at the end of the day Natembeya will be in the same party with Sifuna to make sure that he takes on his brother.
Sifuna. That is a fact.
So that is a fact. So where is the DAP going to?
That is why I'm saying DAP is heading to declining.
It is declining, And might end up dying.
Imagine even the guys who are the deputy party leaders like Wamunyinyi, there's this other guy, Waseli or somebody. These were the key figures in DAP. Wote wametoka wako nyuma ya Sifuna.
Unaona hiyo kitu?
So it seems that DAP needs to do a very serious reorganization, but I think time has catch up with lazy leaders.
You can see it for yourself.
And that's why Gachagua is telling even those other party leaders in Mount Kenya, you cannot be, huwezi taka kuwa ati uko na chama na you are lazy. You are not doing campaigns, you are not going to meet the people.
You don't want to use resources.
You don't want to use resources. Wewe unataka tu ati uitoke kwa meza ati kuongelea ati vile utapangwa na upate position.
Ati juu uko na chama. That will not happen in 2027.
It can never.
Hakuna mtu atapata rais.
It cannot happen again and again. And that's why I'm telling you, just like I think this is the only time we are going to speak of the likes of Musalia Mudavadi, the likes of Wetangula. I think this is their last season, their last episode. The series is over.
This is the last dance.
This is the last dance. The series is over. The main actor is already out, Raila Amolo Odinga, and these other actors are just doing some conclusion. Coming 2027, automatically we will have new characters, new seasons, and we will start new series. I can tell you that.
Viewers, there you have it from One Bold Brain. Today in Kitale it was amazing because Uhuru Kenyatta for the first time amesema mimi sitaki kuwa sponsor. So Ruto achana na mimi, mimi am not sponsoring anybody. Wananchi wata decide for themselves, which is a good call from a former president. He just need to be left alone because he's a former president.
And it's just a patriot.
You cannot stop him from associating with other people.
And also from associating with the Kenyans. And that which was happening in Kitale was a thing of the people.
Yes. Yes. Yeah.
So he has been the president of the people.
Yes.
Coming together with the people is not a problem. Then again, it talked like that one because people they applauded so much loud that the president had to talk something because he has been always associated with the Sifuna, Linda Mwananchi, sponsors, all that.
Yes.
And according to our leader Sifuna, they are not getting any sponsorship from Uhuru Kenyatta. Let us confirm that they are not getting any sponsorship from Uhuru Kenyatta.
Yes.
And again, the only sponsorship they are getting is from the wananchi, mchango ya moja kwa moja kutoka kwa mkono kwa towards mkono ya the six, then pay bill and mchango yao kama viongozi wa Linda Mwananchi.
Na pia pay bill. So viewers, watch our other video about who is funding Linda Mwananchi because we have done a comprehensive analysis why if Uhuru is funding them, it's good.
Tuachie hapo jamani. Yes. Yes.
If Uhuru is not funding them, it's still okay.
And if Uhuru wants to fund them, it will be more good.
Yes.
Yes.
So leave a comment. Tell us what do you think. This has been One Bold Brain, the heartbeat of political analysis.
And keep the heart beating.